Mtazamaji, napo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati mzozo wa kivita ukiendelea kufukuta huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba serikali ya Iraq Jumatatu Oktoba 28 ilitangaza katika taarifa yake kuwa imewasilisha malalamiko kwenye Umoja wa Mataifa kupinga kitendo cha Israel kutumia anga yake kuishambulia Iran. Katika malalamiko yake yaliyoelekezwa kwa Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama, Iraki ililaani matumizi ya Israeli ya anga yake kuishambulia Iran. Katika taarifa yake, Iraki ilieleza hatua ya Israeli kama ukiukwaji wa wazi wa anga na mamlaka ya Iran. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi alikuwa ameomba kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu shambulio la Israeli dhidi ya Iran. Katika barua aliyomwandikia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesisitiza kuwa Tehran inahifadhi haki ya kujibu mashambulizi ya Israeli. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litafanya mkutano Jumatatu hii kujadili mashambulizi ya Israeli dhidi ya Iran. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.